Mastori ya huku dada yangu hatuna la. Kuna mtu huyo kazi yake kuharibu mapenzi ya wenzake. Ukimuona mwema lakini rohoni mwake dada ana roho ngumu. Umepata riziki yako unamwita kwa mazuri, njoo tunywe pombe. Ukinyanyuka kwenda chooni basi yule mume wa kwake yeye. Yani asijui anafanya nini. Mtu mpaka ukienda baa unamwambia mama nipeke chooni, mnakwenda na kurudi mpaka muda wa kuondoka.
Umwache naye
Unaogopa. Macho yake kayagu yagu yagu yagu, utamshangaa kamkatia hicho bila mwenyewe kuona. Sasa mtu anakuwa na wasiwasi mara masengele yangu namkalia mumeo unamziba tena shingo inakuwa juu, wewe yeye anakuwa nyuma shingo yako. Lakini atafanya juu chini mpaka mbebe. Vivyo umekaa juu sio anazunguka macho kama shingo kwa nyuma, hatuelewi. Mtu huyo ana koba lake limejaa vikaratasi vyenye namba. Kama yuko shule anakaa nyuma ashaka kifefe kimewekwa fu kimedakwa hata hujui kimeelekea wapi.
Simu yake mtu yatosha hata siku moja. Mtu ukimwona anaweza kapita kwa sababu mwema si ndio huyu kuvuruga ndoa zatu. Kamtilia kitumbua dada mmoja mchanga, akipita ukimuuliza ile neno shemeji ajamu anaanza kulia kabla habari hajakuhadisia. Fitina zilivyomjaa huyo mdada kwa habari za kisasa sasa hivi tunazozipata kama mtaa. Kazi yake kutia sumu hivyo hivyo. Hata hatuelewi mtu ana nyota aina gani. Au anataka chukua wanaume wangapi? Tumjue kama yeye ana mapenzi sana au yeye mjuzi au kitu gani.
mtaani.
Tena dada yangu ana kazi, ukishakuwa na mvulana wako anakwambia huyu mdogo. Unamuuliza mdogo anatambaa huyu. Au mdogo ulimkuta analia ndani kama mtoto mchanga. Basi akishasema neno la mdogo, je, huyo mtoto siku mbili hayupo anatoroka. Ana yeye kwa vyovyote vile, kwa mikiki.
Anachukua yeye.
Dada wewe ujifanye una mapenzi, kuna mtu alifanya mapenzi ambiwa mwanamume mgongoni. Siku hiyo anamtoa bafuni kukutana na huyo, kambwaga mume chini kakimbia. Maana kwa kiwewe. Yaani ukikutana naye uje mama nimebebewa leo.
Wewe.
Yaani sijui amejiroga mwili wake, sijui ana nini, wenzetu sijui ana ndele. Yaani hatuelewi, ndoa zetu hazina raha.
Kwa lazima mwanamume wako atembee naye.
Akigonga hodi mume anamfunika shuka. Sasa anataka kupandisha shetani mpaka amalize salamu ndo namfunua mume. Dada we saba mtu kakaa kitandani kafunikwa shuka hata kwa za shetani.
Hasa kwa nini? Yaani mwanamume wako akimwona tu anampenda au?
Yaani sio ana mambo gani mpaka amchukue.
Kazi yake kuharibu. Yaani yeye anatengeneza mazingira ya kumpenda, lakini kazi yake na kuharibu pia anako. Hata umfunike shuka na mbabaro mpaka unamuuliza kwani hapa mochwari unakagua maiti? Muache wewe mtu kama alivyo, ukiondoka atafunua wewe. Mbona alivyokuwa wewe haupo alikuwepo yuko wazi tunaongea. Mkisalimiana jicho kwa yule bwana unamuuliza umenifuata mimi umemfuata yule aliyokuwa pale pembeni?
Usiniambie.
Hata si nimekufuata sasa, ongea kilichokuleta ufanye safari wende.
Dada watu wanalia. Dada watu wanaongea kwa uchungu. Kwa nini lakini anafanya vitu kama hivyo? Mtu alojaa kitumbo sasa katia kalai.
Hey,
Kitumbo sasa katia kalai. Miguu kama wakina Pepe Kalle lochana nyuma anavyomwaga. Lakini dada hiyo miguu yake sasa tu, lakini kwa kweli abadilike tabia yake.
sio kama wanaume zenu wenyewe wanamtaka.
Na badiliki.
Hakuna.
Taiti yake mtu rangi la panya.
Taiti yake.
Mtu rangi ya panya, mwili wake kuona mweusi sasa paka jivu. Poda zake sasa yuko kwenye friji kwa mochwari. Lakini mama rangi mdomo kaa chiliku kala pilipili. Basi akianza kutia hiyo sumu, ukimkuta sasa mama mume sina. Yaani ukimkuta uandike maumivu. Tarehe za kuzaliwa wanaume zote anazo yeye kwenye akili yake.
So anakaza kusema hey, wewe unatembea na mzee yule.
Mzee mzee.
Anaambia bwana mwenzie. Yeye si mzee tu kakomaa misuli. Wewe unapondwa dada mpaka mwanamume akikuona anasema kumbe kweli huyu mzee. Mara anapokutongoza hajakuona, kila anapopoa ile mikandio akikukagua za kweli mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu.
Ndio anapokukimbia.
Mwangalie matege, mapaja yalivyoungana, sema simamia miti.
Yaani kwa kweli dadangu sisi tunaona uchungu. Sasa unakunywa bia ukimwona mdomo unabanda kwenye chupa ushushi chini mpaka anaondoka mpaka unatetemeka kwa hasira. Na huyo kazi yake ni kupitia nyumba by nyumba.
Hasa sio kama waume zenu wenyewe wanamtaka.
Hata kama anamtaka nini ana subira. Wewe hujui kama wewe rafiki yako anamtia mwenzio sumu. Na kisha unaona hapo 3000 tukosa, maana ukuswalini hizo sio 10,000, 3000 tu kila siku ya kula. Mwenzio anataka kutia sumu mpaka 3000 ukose. Buku tu mwenzio wewe na muuma, buku ya mchezo.
Kumbe kila mtu na nyota yake.
Na kama ninavyokuambia huko hali ngumu. Senge mwanamume anakutongoza unamkuta analala chini. Mwanamume analala chini kwenye mkeka, unabembelezana naye mpaka anapata kitanda. Mtu anakuja kuharibia penzi lako utajisikia uchungu.
Lazima ujisikie uchungu.
Unamkuta mwanamume boxer zinanuka vundo. Lakini kwa sababu unampenda, unasema ngoja nimvumilie hizi boxer abadilishe. Naomba nilie kilio kama cha dakika 5 kwa uchungu mwenye mtu wangu amebebwa. Mtu wangu amebebwa angali nampenda.
Kwa hata kulia.
Inaniuma mtangazaji, mtu wangu kubebwa, mimi nimetoka naye mbali. Nimemkuta midundo saa domo la samaki mpaka akasha.
Midundo kaka mbale wa Ruvu siku ya kwanza shemeji yangu kumuona. Lakini sasa hivi sana kiatu cha kufuta. Labda mama la kuchumpa. Alivyoniambia bibi kakimbia, nimesikitika sana kwa yule mwenye sura nyeusi. Kama sisi timu Nongwa basi tutamtafutia Nongwa. Kakimbia mtaani aonekane yule bibie.
Mume ndiye akivaa pensi. Wasa kiuno kinafefea hata cheza mdumange, lakini nilimkubali kwa yote. Nimepeka mapenzi yake yote kwa fundi ameshonwa sawa na kiuno chake.
Leo kunsaliti mimi? Mume sikio lijaa asali. Nimemsafisha. Mume kwa akiongea kama kakaeka kinyesi hapa kwenye ulimi. Yote niyavumilia. Mume kaja na kunguni. Panga saa ngata. Yaani unaona sio bure, ana nguvu za kishirikina. Sababu ukimwangalia uso wake tuseme anavutia wanaume, sio kweli. Huyu tu ni tabia zake mbaya. Na ukimwangalia nywele zake kama mwanasesere.
Mvuto hana.
Yaani kwa kweli ndio hivyo. Akiona mwanamume mchafu amfuatilia, akishamuona kang'aa, ndo anao anataka uangalishe achukue. Na kama mtaki kwanza atie sumu tu, mradi nyie msiwe na mahusiano. Utakuta kama singe utakuta na wanaume huko na mtu akishangaa itazalo kwa mwanamke wake. Kama anavyokuambia unakuta mwanamume hali ngumu, lakini unamvumilia, mwisho wa picha langu hakuja kudharau. Kwamba wewe si mzee tu. Jana juzi uliona kama mzee. Ndio hivyo kama anavyoongea dada yangu. Tunamuomba wewe bibi abadilike, hali ngumu. Mwenzio ushapata mtu anakupa riziki unaenda kumharibia ili weje, afu una chochote unachokipata. Hata kama hiyo shida, kama yeye anataka stili basi atafute mmoja, sio kila mtu. Sababu anavyojulikana kwao wana njaa, yeye ndo analisha familia. Sasa familia yake kama analisha isiwe sababu ya kwa nani wenzie, kazi ya uongo tu. Akikaa mani ilikwenda Sauzi. Sauzi mchezo. Ndio Makonde azima Sauzi. Makonde azima Sauzi. Makonde.
Simu yake mtu yatosha, hata siku moja. Mtu ukimwona anaweza kapita kwa sababu mwema si ndio huyu, kuvuruga ndoa za watu. Kamtilia kitumbua dada mmoja mchanga, akipita ukimuuliza ile neno shemeji ajamu, anaanza kulia kabla habari hajakuhadisia. Fitina zilivyomjaa huyo mdada kwa habari za kisasa sasa hivi tunazozipata kama mtaa. Kazi yake kutia sumu hivyo hivyo. Hata hatuelewi mtu ana nyota aina gani. Au anataka chukua wanaume wangapi? Tumjue kama yeye ana mapenzi sana au yeye mjuzi au kitu gani.
Mtaani.
Tena dada yangu ana kazi, ukishakuwa na mvulana wako anakwambia huyu mdogo. Unamuuliza mdogo anatambaa huyu. Au mdogo ulimkuta analia ndani kama mtoto mchanga. Basi akishasema neno la mdogo, je, huyo mtoto siku mbili hayupo, anatoroka. Ana yeye kwa vyovyote vile, kwa mikiki. Dada wewe ujifanye una mapenzi, kuna mtu alifanya mapenzi ambiwa mwanamume mgongoni. Siku hiyo anamtoa bafuni kukutana na huyo, kambwaga mume chini kakimbia. Maana kwa kiwewe. Yaani ukikutana naye uje mama nimebebewa leo. Yaani sijui amejiroga mwili wake, sijui ana nini, wenzetu sijui ana ndele. Yaani hatuelewi, ndoa zetu hazina raha.
Kwa lazima mwanamume wako atembee naye.
Akigonga hodi mume unamfunika shuka. Sasa anataka kupandisha shetani mpaka amalize salamu ndo namfunua mume. Dada we saba mtu kakaa kitandani kafunikwa shuka hata kwa za shetani.
Hasa kwa nini? Yaani mwanamume wako akimwona tu anampenda au?
Yaani sio ana mambo gani mpaka amchukue.
Kazi yake kuharibu. Yaani yeye anatengeneza mazingira ya kumpenda, lakini kazi yake na kuharibu pia anako. Hata umfunike shuka na mbabaro mpaka unamuuliza kwani hapa mochwari unakagua maiti? Muache wewe mtu kama alivyo, ukiondoka atafunua wewe. Mbona alivyokuwa wewe haupo, alikuwepo yuko wazi tunaongea. Mkisalimiana jicho kwa yule bwana unamuuliza umenifuata mimi, umemfuata yule aliyokuwa pale pembeni?
Usiniambie.
Hata si nimekufuata sasa, ongea kilichokuleta ufanye safari uende.
Dada watu wanalia. Dada watu wanaongea kwa uchungu. Kwa nini akiwa anafanya vitu kama hivyo? Mtu alojaa kitumbo sasa katia kalai. Kitumbo sasa katia kalai. Miguu kama wakina Pepe Kalle lochana nyuma anavumwa mpaka anaondoka mpaka unatetemeka kwa hasira. Na huyo kazi yake ni kupitia nyumba by nyumba.
Hasa sio kama waume zenu wenyewe wanamtaka.
Hata kama anamtaka nini hana subira. Wewe hujui kama wewe rafiki yako unamtia mwenzio sumu. Na kisha unaona hapo 3000 tukosa, maana ukuswahilini hizo sio 10,000, 3000 tu kila siku ya kula. Mwenzio anataka kutia sumu mpaka 3000 ukose. Buku tu mwenzio wewe na muuma, buku ya mchezo.
Kumbe kila mtu na nyota yake.
Na kama ninavyokuambia huko hali ngumu. Senge mwanamume anakutongoza unamkuta analala chini. Mwanamume analala chini kwenye mkeka, unabembelezana naye mpaka anapata kitanda. Mtu anakuja kuharibia penzi lako utajisikia uchungu.
Lazima ujisikie uchungu.
Unamkuta mwanamume boxer zinanuka vundo. Lakini kwa sababu unampenda, unasema ngoja nimvumilie hizi boxer abadilishe. Naomba nilie kilio kama cha dakika 5 kwa uchungu. Sababu mtu wangu amebebwa. Mtu wangu amebebwa angali nampenda.
Kwa kulia.
Inaniuma mtangazaji, mtu wangu kubebwa, mimi nimetoka naye mbali. Nimemkuta midundo saa domo la samaki mpaka akasha.
Midundo kaka mbale wa Ruvu siku ya kwanza shemeji yangu kumuona. Lakini
MASTORI ya huku dada yangu hatuna la. Kuna mtu huyo kazi yake kuharibu mapenzi ya wenzake. Ukimuona mwema lakini rohoni mwake dada ana roho ngumu. Umepata riziki yako unamuita kwa mazuri, njoo tunywe pombe. Ukinyanyuka kwenda chooni basi yule mume wa kwake yeye. Yani asijui anafanya nini. Mtu mpaka ukienda baa unamwambia mama nipeke chooni, mnakwenda na kurudi mpaka muda wa kuondoka.
Umwache naye.
Unaogopa. Macho yake kayagu yagu yagu yagu, utamshangaa kamkatia hicho bila mwenyewe kuona. Sasa mtu anakuwa na wasiwasi mara Masengele langu namkalia mumeo unamziba tena shingo inakuwa juu, wewe yeye anakuwa nyuma shingo yako. Lakini atafanya juu chini mpaka mbebe. Vivyo umekaa juu sio anazunguka macho kama shingo kwa nyuma, hatuelewi. Mtu huyo ana koba lake limejaa vikaratasi vyenye namba. Kama yuko shule anakaa nyuma ashaka kifefe kimewekwa fu kimedakwa hata hujui kimeelekea wapi. Aga, lakini dada miguu yake sasa tu, lakini kwa kweli abadilike tabia yake.
Sio kama wanaume zenu wenyewe wanamtaka.
Na badiliki.
Hakuna.
Taiti yake mtu rangi la panya.
Taiti yake.
Mtu rangi ya panya. Mwili wake kuona mweusi sasa paka jivu. Poda zake sasa yuko kwenye friji kwa mochwari. Lakini mama rangi mdomo kaa chiliku kala pilipili. Basi akianza kutia hiyo sumu ukimkuta sasa mama mume sina. Yaani ukimkuta uandike maumivu. Tarehe za kuzaliwa wanaume zote anazo yeye kwenye akili yake.
So anakaza kusema hey, wewe unatembea na mzee yule.
Mzee mzee.
Anaambia bwana mwenzie. Yeye si mzee tu kakomaa misuli. Wewe unapondwa dada mpaka mwanamume akikuona anasema kumbe kweli huyu mzee. Mara anapokutongoza hajakuona, kila anapopewa ile mikandio akikukagua za kweli mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu.
Ndio anapokukimbia.
Mwangalie matege, mapaja yalivyoungana sema simamia miti.
Yaani kwa kweli dadangu sisi tunaona uchungu. Sasa unakunywa bia ukimwona mdomo unabanda kwenye chupa ushushi chini.
Kuharibia usichana wenzie.